Iwapo viongozi wa upinzani hawataungana, bila shaka watapoteza ushindi wa urais kwa naibu wa rais William Ruto. Haya ni matamshi ya viongozi wenyewe wa upinzani wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu, anayehofia mgogoro kati yao utampa Ruto nafasi bora ya kukalia kiti cha enzi. Ubishi katika upinzani haujampendeza Rais Uhuru Kenyatta, na leo aliwashurutisha viongozi hao kufika katika ikulu ya Mombasa, ambapo waliweka mikakati thabiti ya kuzima ndoto ya Ruto kuingia katika ikulu. Rais Kenyatta aliwaleta pamoja viongozi wa One Kenya Musalia Mudavadi wa chama cha NC, Kalonzo Musyoka wa chama cha Wiper, Moses Wetangula Ford Kenya na Gideon Moi wa chama cha KANU, mkutano uliohudhuriwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Katika mkutano huo, naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya alizuiliwa kuhudhuria ila aliruhusiwa kwenye picha. Licha ya mkutano huo kuangazia masuala yanayokumba taifa la Kenya, hasa jinsi ya kuzima janga la COVID-19 na kutekeleza ajenda nne kuu za Rais Uhuru Kenyatta, wababe hao waliangazia pakubwa jinsi ya kuzuia Ruto kumrithi Rais Uhuru Kenyatta, ambapo uhusiano kati ya wawili hao ni chungu na shubiri. Mkutano huu unajiri juma moja baada ya vinara wote kutangaza kuvunja ndoa ya NASA. Hata hivyo, kufikia sasa msajili mkuu wa vyama angali kutoa mwelekeo. Kalonzo, Musalia na Wetangula waling'oka katika NASA na kuunda muungano One Kenya ambao sasa Raila Odinga anautamani, huku akitoa dalili za kujiunga nao. Hata hivyo, waanzilishi wa One Kenya wanasema hawataruhusu Raila Odinga kuleta ubabe dume kwenye ndoa hiyo mpya iwapo atajiunga. Lakini kwake Raila Odinga amesisitiza kuwa yaliyopita si ndwele wagange yajayo. Katika picha hii baada ya mkutano, Rais Kenyatta aliuaga kwa kuwasalimia viongozi wote. Hata hivyo, Raila Odinga alidinda kuwasalimia Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na hata Wycliffe Oparanya. Baada ya kusalimia Wetangula na Gideon Moi, Raila alifululiza moja kwa moja hadi kwa gari lake na kuondoka Ikulu, huku taswira ya mazungumzo hayo yakionekana kutoridhisha wengine wao. Hapo awali Ruto aliteta kwamba upinzani umekuwa mzigo kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa sasa macho ya Wakenya yanaangazia jinsi miungano itakavyoendeshwa ikiwa imesalia siku 364 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.